Sikia nikwambie. Yanga leo amecheza kimkakati kwa sababu gani? Tayari ashatoka Malawi. Ameshaongozwa goli moja. Una mtaji wa goli mbili mkononi. Unataka ufanye nini? Ulete mapepe ufungwe. Kwa sababu pale Silver Strikers hajapata goli. Yanga kwa ametoka kwa kanuni. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kocha lazima ashikilie kikosi chake. Sio, unaelewa? Unaona kabisa uvumilivu wake umepeleka Yanga makundi. Nadhani wana kazi ya ziada ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi. Waendelee kutengeneza chemistry ili Yanga irudi kuwa ile watu walioizoea. Kidogo kidogo unaona mpira unaanza kupigwa.
Mchome, ukiangalia
Timu yako kesho? Simba. Simba tunacheza na timu mbovu bwana.
Mchome, ukiangalia the way Yanga walivyocheza leo hii, nani anastahili kuwa man of the match kwenye mchezo huu?
Mimi kiukweli leo nimemwona Duke Abuya. Duke Oga Abuya kacheza vizuri sana sana kwa sababu Duke Abuya alikuwa anacheza namba 3 leo pale uwanjani. Alikuwa anacheza namba 5, alikuwa anacheza namba 6 na alikuwa anacheza namba 8. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ni aina ya mchezaji ambaye anastahili kuwa man of the match. Kwa hiyo amecheza vizuri na tunampongeza Duke Oga Abuya.
Sawa.
Tuangalie performance ya Edmund John ambaye aliingia kama saba.
Edmund John kiukweli yule bwana mdogo anaendelea kutuprove wrong wale wote ambao tulimkatia tamaa. Guys, Tanzania tuna vipaji vingi kwa sababu ni mechi ya maamuzi na amecheza bila pressure. Kuna baadhi ya dribbling alikuwa anazifanya ule bwana mdogo. Sema kweli mwanangu, Tanzania tumekuwa. Mimi napenda kwa sababu wachezaji wazao wanaofanya vizuri, tunaendelea kuimarisha timu ya taifa, unaelewa eh? Kwa Edmund John ni mzawa na anacheza vizuri na ataendelea kuonyesha kiwango bora zaidi alichoonyesha.
Inawezekana matarajio ya mashabiki wa Yanga ilikuwa leo Silver afe walau goli nyingi, lakini zimekuwa mbili.
Mimi niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Yanga. Mechi za kimataifa, hii ni klabu bingwa, sio shirikisho. Unaona Azam mechi zote mbili kacheza Tanzania. Lakini unaona mechi ya kwanza Yanga kaenda Malawi, unajua. Mechi ya pili kamaliza hapa. Hii klabu bingwa, unacheza na bingwa wa nchi. Nafasi ya kwanza au ya pili, msifikirie utakuwa ni mchezo mwepesi kwa sababu vilabu vingi sasa hivi vimewekeza. Sio, unanielewa? Unaona leo quality ya Yanga ya wachezaji wao ndio imeamua mechi, lakini mechi ilikuwa ngumu vibaya mno. Mechi ilikuwa ina pressure kwa wachezaji kwa sababu wangeruhusu hadi chuma yoyote Yanga ameaga. Kwa hiyo tuwapongeze. Kesho sasa tunataka pilau.
Kuna hiyo mechi yenu unazungumzia nyinyi Simba sasa na Nsingizini.
Sasa Singizini ile si kama Simba iko mazoezini.
Kivipi yani?
Ile ni timu sasa ile Singizini. Singizini atachukua timu ya Ndondo Cup pale anashinda. Sasa ile bure imewalipa.
Mchome, bure imewalipa Yanga.
Jamani siwafichi. Mimi ningewaomba Yanga mechi zote za makundi waweke bure. Ipigwe full house, watu wajae, waje washabikie.
Yaani mnaua sana maswali. Si mko watu mnauliza maswali.
Unaona leo vibe limewapa matokeo, unajua. Bila kuwa kuna baadhi ya maamuzi yako anafanya refa anasahau, watu wanasomea, refa anarudi tena kujikagua. Sio, unanielewa? Kwa hiyo bure imewalipa. Target ni nini? Kiingilio hapo Yanga wangeweka hata milioni 100 wasingepata. Sio, unanielewa? Watu wangekuja wachache. Lakini ameweka bure, amepiga full house. Niambie makundi anaingiza bilioni ngapi? Sio, unanielewa? Hesabu. Kama una hesabu vizuri huwezi kuelewa hesabu za Yanga. Yanga ametarget hela nyingi. Haja target hizi 5,000 za viingilio. Alijua kabisa wanachama na mashabiki wakijaa wataipa timu nguvu, timu itafuzu, alafu makundi wataingiza hela nyingi. Unaona hesabu hizo? Kama una hesabu za kibiashara huwezi kuelewa. Olo ni olo. Yanga wanatajiri anawajali. GSM kanunua siti zote, watu wamekaa wamerelax.
Uhalisia kwenye timu sasa ilivyo kiwanjani.
Si imefuzu.
Hatua kwenda sasa tunaenda hatua ya makundi.
Huyo ni hatua nyingine sasa, utajipanga kivingine. Unajua mechi za mtoano ni tofauti na mechi ya makundi. Unaweza ukajipanga vizuri, umeelewa? Ukashinda mechi zako za nyumbani, ukafuzu. Yeah.
Ndio mnamsikiza mtu mara anavaa jezi ya Simba.
Poa.
Mwanangu.
Hivi.